Last Tuesday tulianza na a very important aspect, and God started to speak to us about the seven spirits of God. Mungu alianza kuongea pamoja nasi kwa habari ya roho saba za Mungu. Seven spirits of God. Unajua ni tofauti unapoyasikia haya mambo ukawa ni mmojawapo wa watu wanaohusika katika kuyatimiza haya mambo. Na ukiwa unayasikia haya mambo, ukiwa ni mtu ambaye unafikiri una third party ya kuyatimiza haya mambo, si kama nimeeleweka. Yaani ninaposema roho saba za Mungu, ukipokea uelewa na ufahamu wa roho saba za Mungu kama mtu ambaye unahusika kwenye kuweka muundo na structure in the seven spirits of God. Like right now, what is happening in heaven with the seven spirits of God that are sent with God on earth. Yani tunapongelea roho saba za Mungu, it's not like you're hearing, but it's like you are being reminded of how things were made to be how they are. Okay, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti na sisi ambao tulikuwa tunasikiliza bunge kwa habari ya DP World. Inawezekana una mawazo yako ambayo unayasemea uvunguni. And it is different when you are part of the people that are speaking for that thing to happen. Do you know when you are a part of those people that are speaking, your mentality is different from the people that wait for things to be spoken. So, nilikuwa nafundisha leo, imagine, tasoma baadhi ya scriptures pale. Tunapoongelea roho saba za Mungu, Mungu hataki roho saba za kwake ziwe story. Kwa sababu Mungu anapokuwa analishia neno lake, anashare kwa watu ambao ni partakers of his character. Kwa hiyo anataka akiwa anaongelea roho saba za Mungu, kwa sababu ndani yako ameweka ufahamu na mentality ya kugrab the relevance ya chochote kinachotokea mbinguni. Manake anapoongelea roho saba za Mungu, it is not something that ndani yako unatakiwa tu uwe expectant kupokea, lakini ni kitu ambacho ndani yako kinatakiwa kipige kelele kwamba I am part of the seven spirits of God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. God anapokuwa anaendelea kudeliver neno lake kwako, kuna kitu anakifanya kinaitwa upgrade of mindset. Upgrade of mindset. When tulipokuwa duniani au tunapokuwa Wakristo wa kawaida wa kwenda kanisani kwa mujibu wa serikali zilivyotengeneza dini duniani, kuna jinsi ambavyo tunalisikia neno la Mungu. The word is being heard, neno linasikika kwenye masikio yetu, but there is how tunakuwa hatuconjurate na hilo neno likiwa linaongelewa. Tunakuwa hatuunganiki na hilo neno the time hilo neno linaongelewa. But when you received the Holy Ghost, inatakiwa iwe hivi. Ninapofundisha neno, your mind is upgraded now because umempokea Roho Mtakatifu. So it is supposed to be like this. Ninapofundisha neno and the word is coming forth from my mouth with power, na neno linatoka ndani ya kinywa changu kwa nguvu. Somebody here should be having an experience That is spiritual. Mwingine pale anatakiwa kipawa chake kianze kufanya kazi. Mwingine pale anatakiwa aanze kugundua jinsi nguvu za Mungu zinavyoachiliwa ndani yake. That's why kila siku nasema unapokuja kwenye ibada, come expectant, because unaenda kupartake of what your Father God is trying to unfold from you. Kwa sababu hakupi neno, analifunua neno kutoka kwako. He is not giving you the blood, he is revealing the blood. He is not giving you the light, he is revealing the light. So the time the word of God is being shed, neno la Mungu linapoachiliwa kwenye roho yako, we expect to see people are coming aware of their spiritual abilities. Bwana Yesu asifiwe. So each time you come to the service like this, when I hold, naposhika tu mic namna hii, and when you start to listen to the word of God, you start to listen to what I'm saying, utaanza kusikiliza kile ninachokisema, but you're triggering something to be unfolding ndani yako. Utakuwa na trigger kitu ambacho kinafunuliwa ndani yako, because each time you come in the presence of God, God must excite you in the presence of God. Every time you come, angalia mindset yako, because God is upgrading it. Anai upgrade, anai upgrade, anai upgrade. Mtaona siku zinavyoendelea kwenda mbele. When you take heed of my words, I'll be teaching here and others will be receiving the visions of their life. I'll be teaching, and when, you know, as I'm teaching, it's like I am a spark giving out a spark. Ni kama cheche, napofundisha neno la Mungu ni kama cheche. Now, cheche zinapokuwa nyingi zinaunga moto, si ndivyo? So every time I start to teach, it's like a spark inaanza ku excite. So ikitoka cheche pale, kitoka cheche pale, kitoka cheche pale, the atmosphere itself becomes fire. Atmosphere yenyewe inaanza kuwa moto. And when the atmosphere becomes fire, nothing that is ungodly will stay in that atmosphere. But it has to start with you. Kuna vitu nitafundisha leo hapa. Ndio maana nimeanza ku set mindset yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, from today I want, utakapokuwa unasoma maandiko kila siku, it's not like you're seeing a movie, but you have to become part of the movie. So when you're reading the word of God, unaposoma maandiko, hakikisha unajisoma wewe. Maandiko yanasema mtu ambaye analisoma neno la Bwana ni sawasawa na mtu ambaye anajiangalia kwenye kioo. And I know sometimes when we look at ourselves in the mirror, we are trying to create a beauty. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. He is looking at himself. So that is how you react. So imagine kila muda when you are hearing the word of God, you're looking at yourself. Ninapoanza kufundisha hapa neno, you are not taking only notes. You are taking record of the light in your spirit. Unapolisikia neno la Bwana, hauchukui notes za kukusaidia kwenye maisha. You're taking record of the potential of the spirit. You're taking record of the divinity in you. You're taking record of the character of God inside you. You're taking record of yourself. Your mind is being upgraded. Na mind inapokuwa upgraded, kuna vitu vinabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa tu watu ambao we shall see the visions that God is sending. Tutakuwa ni watu ambao we can trigger the visions that God has stored. So understanding the word is a trick, This is the year of spirituality. So I will have an ability to go in front of God. Saa zingine kinyume cha taratibu, and God will answer me. Bwana Yesu asifiwe. You are not of this world. Wewe sio wa ulimwengu huu. So there is how God speaks to you. There is how God visits you. There is how you hear the word of God. Kuna jinsi ambavyo unalisikia neno la Bwana. Unapolisikia neno la Bwana, it is not like God is speaking to you. It's like God is revealing you to you. It's like God is making you record the amount of light ambayo ipo ndani yako. So listen to me. Every time we meet, kila muda tunapokutana na kujifunza neno la Bwana, we are recording the potential and the light ya Mungu ambayo ipo ndani yetu. So each time I come into his presence, I am triggering things in the spirit. Kwa hiyo hapo ulipokaa, as I start to teach, make sure your eyes are traveling. Nakumbuka Jumapili nikufundisha kitu. Nikasema most of us tumezoea kusikia kwa sauti na kuelewa kwa lugha. But there is an atmosphere where God is speaking and you don't hear a voice when he is speaking and you don't understand the language from which he is speaking, but you know what you know, because at this time it is not a voice that is telling you things. It is the light revealing itself from you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ufunuo wa Yohana. Tutainua vipawa na karama katika uwezo mkuu kwa jina la Yesu Kristo. It has to happen. It has to happen. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6. Maandiko yanasema, okay. Achana na hapo kwanza, nenda sura ya 4 mstari wa 5. Sura ya 4 mstari wa 5. Maandiko yanasema, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti za ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele yake, mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Alafu fungua Ufunuo hiyo sura ya 3 mstari wa kwanza haraka haraka. Sura ya 3 mstari wa kwanza. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na ajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai na umekufa. Ufunuo sura ya 1 mstari wa 4. Ni hatari sana Bwana akitembeza tu Ufunuo. Yohana kwa yale makanisa saba aliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Alafu nenda hiyo 5 mstari wa 6. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho za Mungu zilizotumwa duniani kote. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Now, my problem today is not what the Bible has spoken.
My problem today, listen to me. Kuna kitu ambacho it is happening and we have to catch the concept. Tunatakiwa tuikamate concept. Bwana Yesu asifiwe sana. Because we have heard a lot. Tumesikia vitu vingi ambavyo Mungu amesema kwenye maandiko. But it is a different story. Ni jambo lingine when we come to a place ambayo hatusikii Mungu alichosema, but we are experiencing what God has spoken. Fatana nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna ki-experience Mungu alichokisema. Kwa maandiko yanaposema kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 6, nikaona roho saba za Mungu ambazo zimetumwa duniani kote. Akaona roho saba. This was a spiritual experience ambayo Yohana anaiona. Nikaona roho saba za Mungu ambazo zimetumwa duniani kote. It is not something that is sharing, sio kitu ambacho anawaambia watu. It is coming from an experiential reality from John. Kitu kikubwa nitakachokuwa nakijenga napofundisha roho saba za Mungu kwa ajili ya kujenga mentality ambayo ina ufahamu kwenye ufunuo wa Mungu. One of the things that I'll be touching is an ability to experience the revelation of God personally. Haitatusaidia kitu when I come and share some secrets of God, some mysteries of God. Ninapokuja nafundisha kila Jumapili, it won't help us. Haitatusaidia kama huko ndani kutakuwa hakuna uwezo wa kuexperience the same revelation with my personal encounter. Haitatusaidia. Tutakuwa ni watu ambao we are building up religion. We are not building up people that can enter and exit the spiritual realm. Tutakuwa tujengi watu ambao wanaweza wakaingia na kutoka katika ulimwengu wa roho. You are not born, you are not coming to the service so that you can hear the word, but you are coming here so that you can be revealed at the word. Do you know sometimes tunapitaga kwenye scenarios ngumu kwenye maisha. Watu wanajaribu kukutia moyo. Usijali mpendwa. Unatusikiliza. Unasema you people do not know. Because you are trying to share an experience. You know, kazi ya uchungaji ni ngumu. And sometimes kuna watumishi wa Mungu tunaingia na wanaingia kwenye shule ngumu ya maisha. Sio kwa sababu hiyo shule ilikuwa ni ya kwao, lakini Mungu anawapitisha kwenye hiyo shule ngumu kwa sababu kuna watu atawaleta kwa hiyo mtumishi ambao atakuwa anahitaji kujua kwamba ninachokwambia sio kwa sababu ni mtumishi wa Mungu na kutia moyo. Ninachokwambia it is an experiential. So mtu ambaye ana ndoa ngumu sana akiwa anashauriwa na mtu mwenye ndoa nzuri sana, anasema hujui tu, wewe Mungu amekusaidia, una ndoa nzuri. So God has to create someone with a hard mentality. Sema dogo, utapita hapa. Mtoto watu analia, Mungu, kwa nini napita hapa? Anakumbuka mpaka ule wimbo, Mungu wangu wewe wajua sababu. Kumbe haya mapito yote ambayo anakuwa anayapitia, it is not only for him, but it is for him and for the other people that will come to hear what God is speaking through the situation. Na mtu akutana na mtu kama huyo, anasema okay, nawe na mimi hivyo hivyo nimeelewa, kumbe nitavuka hapa. Havuki kwa sababu anajua jina la Yesu linamvusha, anavuka kwa sababu amekutana na mtu that he can speak the same language with.
It is difficult to preach to a professor ambaye anajua alafu ni darasa la saba, anasema hujui vitu vingi. Mungu inabidi amtiishe profesa kwa nguvu. Yaani mchungaji ambaye anamuita darasa la saba atapiga tukio moja ambalo profesa atasema, okay, my mind is far, but man of God, you are from God. It is not easy to subdue a mind of man. Ndio maana kimaandiko kutiisha fikra, it is war. Kimaandiko kuzitisha fikra ili zipate kutii elimu ya Kristo ni vita. Maandiko yanasema tunazitisha fikra zote zilizo kinyume na elimu ya Kristo. Tunazitisha hizo fikra. But it is war. Ni vita. Why? It is not easy. Kwa sababu kitu ambacho mind imezoea, it is an experience ambayo ime experience. Kitu ambacho ninachoongea hapa, your mind understands experience. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akili yako inaelewa experience. Ndio maana Yesu anainuka. Anasema jiangalieni basi ugumu na mzigo wa maisha usije ukawafanya mkakosa kufunuliwa kwa mwana wa Mungu. Anachokisema ni nini? Anasema mind inaelewa experience. Angalieni experience ngumu ya maisha isije ikawafanya mkakosa kufunuliwa kwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo kusema tutafika mbinguni hata kama tunatambaa. No, tutafika mbinguni if we have a mentality. Bora tufike mbinguni siku ya mwisho. Tutafika tumechoka. Hapa ka statement kanaenda sana. Hakuna kufika tumechoka. Because the fearful what enter into that city. Wale waoga hawataingia kwenye mji. Kwa nini? Kwa sababu akili inaelewa experience. Now listen to me. So when I'm starting to teach you about the spirituality, I have to feed you enough experience for your mind to grab the will of God. But we have a lot of words and few of experiences. That's why we don't hold the word of God as gold. Tuna maneno mengi na experience chache kwenye neno la Mungu. Ndio maana neno la Mungu halileti matokeo. Lakini when we are preaching like this, manake we are coming against every mindset that is against the knowledge of Christ. Maana yake tunasema nini? Akili yoyote itakayosikia neno la Bwana, we demand an experience from the word of God, because when we are coming with the word of God, we are feeding you an experience. So when the word says you are the light, an experience of you are the light must be there. When God said, na Yohana akaona radi na umeme kutoka kwenye kiti cha enzi. Wote tunaelewa radi, wote tunaelewa umeme, lakini Yohana alipoona radi na umeme, my mind need an experience of what John experienced for me to grab the scripture and be in that scripture. Bwana asifiwe. Mindset upgrade. Ili tuelewe roho saba za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. We must allow, lazima tujiruhusu kuanza ku experience neno linapokuja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yani, when I'm speaking like this, I have this experience most of the time. When I listen to any man of God, I have to run far from what is standing. Kwa kama nafundisha kitu hapa, my experience in the head, I have to run forward and come back to where he stands, so that when he's teaching, I'm eating and I am revealed. And every time mtumishi wa Mungu anapofundisha and you run forward and you come back to where he's teaching, when he's flowing with the word, he's not only leading you, you're walking together step In this way to grab the experience ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa nayo. Listen to me. God alipotuma mitume kufundisha neno, hawakuwatuma mitume kuwafundisha watu maneno tu. No, no, no. He gave them the ability to teach people experience. Aliwapa neema ya kuwafundisha watu experience. So when I'm teaching about the Word of God, I'm not sharing part of the thing that I have read. I'm trying to share the experience of God and put it in your mind. Because your mind understands nothing else except experience. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Revelation 5 mstari wa 6. Maandiko yanasema na roho saba za Mungu ambazo zimetumwa ulimwenguni kote. Sasa kumbuka Jumanne iliyopita nilianza kukufundisha kwa habari ya roho saba za Mungu. Lakini lengo la kwanza kukufundisha roho saba za Mungu ni kwa ajili ya kubuild up stamina yako ya ufunuo. Kwa sababu kumbuka nilikwambia ufunuo ni safari. Na ni safari ambayo ipo structured in a blocks, and you cannot build out of those blocks. Bwana Yesu asifiwe sana. It is like Yesu alipopita ndipo nitakapopita. Paulo alipopita ndipo nitakapopita. Petro alipopita ndipo nitakapopita. Watumishi wote wa Mungu walioitetea haki ya Mungu katika Kristo Yesu, waliobeba ushuhuda wa Yesu Kristo walipopita ndipo nitakapopita. So we are not having anything new in terms of a path. We are having something new in terms of what is being revealed. Bwana asifiwe. We are not, hatui, tunapoongelea ufunuo wa Mungu, hatui na kitu kipya in terms of the path. Lakini tunakuwa na kitu kipya in terms of what is being revealed. Kwa sababu wote waliotembea kwenye ufunuo wa Mungu, the path of the revelation of God, they walked in the same path that we had. Hebu fungua kitabu cha Yuda. Before I go further. Before I go further, Yuda sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3. Maandiko yanasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Beloved, when I gave all diligence to write unto you of the common salvation, it was needful for me to write unto you and exhort you that ye should earnestly contend for the faith which was once delivered to the saints. Kwa anasema nilipokuwa nawaandikia kwa habari ya wokovu wetu, a common salvation. Salvation is a path. And if we are having a common salvation, maanake tuna njia moja. Anasema muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Ndio kufundisha zaidi siku hilo somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. But shortly, imani huwa inakabidhiwaga mara hii moja. Wangapi wanakumbuka kwa habari ya image of Christ? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema image ya Kristo ipo ndani, si ndivyo? Imani huja kwa nini? Na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Sasa naposema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo, he is basically aligning to the image that is called Christ. And mtu ili aishindanie imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu, manake lazima mtu asikie kutoka kwa nani? Kwa Kristo. Na kusikia kutoka kwa Kristo maana yake nini? Kusikia kutoka kwa Kristo ni kusikia katika mfano wa divinity ndani ya mwili. Maana yake it is a point where you come to recognize your divinity once, mara moja. Because when you understand your divinity by being revealed To that divinity. Ile nuru ambayo inakuzaa ni nuru ambayo inaendeleaga. Nobody can steal you away from here. Bwana Yesu asifiwe. Because this is the true seed. Mungu aliposema Adam na Hawa wametenda dhambi, ila naomba niwatoe kwenye bustani ya Eden, wasije wakala kwenye mti wa uzima wakaishi milele. Alichokuwa na kiprotect, alikuwa na protect divinity. Kwa sababu the time divinity ingekuwa exposed kwao while they are dirty, it is an immortal au immortality being born ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. So anaposema mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Watakatifu ni wakina nani? Waliotengwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2017 niliandika tofauti. Nikasema kuna tofauti kati ya muamini mtakatifu na mwenye haki. Kuna tofauti kati ya muamini mtakatifu na mwenye haki. Nikiingia sokoni hapo nikahubiri, mtu akiamini ni muamini. Nikianza kumfundisha mtu oracles, kanuni na principles za Kristo, akaanza kutengwa, kuelewa mfumo wa Kristo, doctrine of Christ, fundisho la Kristo, nikianza kumfundisha maana hiyo, maanake ninamtenga kutokana na fundisho. Maanake huyu ni mtakatifu kwa sababu ametengwa, lakini sio mwenye haki. Huyu mtu akifundishwa elimu na kimo cha Kristo kama mtu aliyetengwa, kama eklesia, akifundishwa kama aliyetengwa, kile kitu alichofundishwa kinapozaliwa kwa neno, huyu ndo anaitwa mwenye haki. Okay, tarudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti kati ya muamini mtakatifu na mwenye haki. Nikienda kuhubiri sasa hivi, yule ambaye ataliamini neno ni muamini ambaye amehesabiwa haki. Nitaka nirudie hapo. Amehesabiwa haki bure kwa imani. Amehesabiwa, hajastahili, amehesabiwa. Maandiko yanasema Mungu akati anamuita Ibrahim, akati anatoa ahadi, akutoa tu ahadi kwa waliotahiriwa, lakini kwa waliotahiriwa na ambao hawajatahiriwa alitoa kabla kutahiriwa, ili ahadi waendee wote waliotahiriwa na ambao hawajatahiriwa. Kwa hiyo unapohesabiwa haki katika imani ndani ya Kristo Yesu, hata kabla hujatahiriwa unakuwa umehesabiwa haki. Unapotahiriwa unakuwa ni mwenye haki. You are not counted righteous, you are righteous. Kwa hiyo tunapohubiri neno, tunaenda kufanya uinjilisti sehemu mbalimbali, tunatengeneza waamini. Tunapoanza kuwafundisha njia ya Kristo katika kweli na katika haki na katika neno, tunatengeneza watakatifu. Lakini hawa watu wanapoanza kuzaa lile neno katika karakta na Kristo akaishi ndani yao, hawa wanaitwa wenye haki. Ndio maana maandiko yanasema mpinga Kristo atakapokuja na nabii wa uongo, ikiwezekana hata wenye haki wanaweza akadanganywa, sio hata watakatifu. Even the elect. Kwa nini amesema even the elect? Because it is very hard. Ni ngumu kumdanganya mwenye haki, kwa sababu mwenye haki haamini. Mwenye haki ni hicho anachokiamini. Anaposema even the elect can be deceived, manake anaenda kwenye watu sasa ambao si wao tena, lakini Kristo ndani yao. Hawa ambao wanamwamini Kristo na Kristo hajaumbika, it is very easy to lie to them. Kwa nini? Kwa sababu bado wanarushwa rushwa na upepo wa mafundisho. But when you go to a person, ukienda kwa mtu mwenye haki, unapoongelea kwa habari ya light, he is not carrying it. He is not only declaring that I am the light, he is that light. Kitakachomdanganya ni level of light, not that he is light. That's why Satan comes as an angel of light. BTG, we are making greatly two people, the saints and the righteous. That's why muamini anapokuja sasa, Bwana Yesu asifiwe, nawafundisha kitu. Ndio maana unapoenda kuhubiri, you must Know your student. You must know what to feed the student. Unapenda kuhubiri mtu akaamini, huyu ni mwamini, hajui njia ya Kristo bado. Anapoanza kufundishwa njia ya Kristo, manake anatengwa, anakuwa mtakatifu. Njia ya Kristo inapoumbika ndani yake, maana yake amekuwa mwenye haki. Huyo hahesabiwi haki. Waamini na watakatifu wanahesabiwa haki bure. Wenye haki wana haki iliyopewa bure kupitia Kristo Yesu. Bwana asifiwe. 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 Mungu anachokitafuta ni watu wawe nini? Watu wenye haki. Maandiko yanasema Kristo akati anasulubiwa, yeye ambaye hajawahi kuijua dhambi alifanywa kuwa dhambi, hakufanywa kuwa mwenye dhambi. And he was made to be sin, not a sinner. A believer is taken out from being a sinner. Christ was not made to be a sinner. Yesu hakufanywa kuwa mwenye dhambi. Yesu alifanywa kuwa nini? Anasemaje pale? Anasema ili sisi tuwe nini? Hasemi tu tuwe wenye haki. Anasema ili sisi tuwe haki ya Mungu katika Kristo. So that we can be the righteousness of God, not the ones that are counted to be righteous. Because the solid food, chakula kigumu, maandiko yanasema the word of righteousness, it is not for a person who wavers. It is not for an immature. The word of righteousness. Kwa biblically kuna neno linaitwa a word of righteousness. It is not given to a believer. It is not just given to any saint. It is given to a saint that is matured. The word of righteousness. So huwezi ukamwokokesha mtu saizi ukampa neno la righteousness, ukampa neno la haki, kwa sababu halimfai, ni mchanga bado katika kumjua Mungu. Lakini neno la haki linapokuja kuwa shed kwenye roho yako, maana yake you cannot waver spiritual. Ndio maana pale mwishoni anasemaje? Anasema lakini neno la haki ambao ni chakula kigumu linapewa kwa watu ambao wamemachua, ambao akili zao kwa kuzoezwa wamezoea kupambanua mema na mabaya. So katika mtembeo wa kanisa, Mungu ana makundi matatu ambayo anayatengeneza. Anatengeneza waamini, anatengeneza watakatifu, anatengeneza wenye haki. The people that fight for the kingdom are not the holy and the believers, are the people that are righteous. Ndio maana maandiko anasema mpinga Kristo akija, kuna kundi itamsumbua, na hata if possible, na hata ikiwezekana hilo kundi anaweza kalidanganya, hata ikiwezekana the elect shall be deceived. Maana ni watu ambao they know ndani na nje ya ufalme, they know everything about the kingdom of God. So when you come to them for you to deceive them, unatakiwa pia umeiva. For the kingdom of darkness to deceive the righteous people, the kingdom of darkness has to be matured. But for the kingdom of darkness to deceive a believer and a holy person, it doesn't have to be matured. Hautakiwi kuwa umekomaa. Ndio maana maandiko yanasema tukue hata kufikia kimo cha elimu ya nani, ili tusirushwe rushwe tena. Anawaambia kina nani wakue kufikia kimo cha elimu ya Kristo? Anawaambia watakatifu na waamini. Watakatifu wameshaingia kwenye mlolongo. Unajua nini maana ya kanisa? Kanisa ni ecclesia, the trained and the set apart. Kwenye jamii ya Kigiriki kuna watu walikuwa wanafanya maamuzi ya nchi. They were trained. It was a group of people ambao walikuwa trained. Baadaye wakina Paulo walianza kufanya movement, so it was referred to ecclesia ambao ni Kigiriki. An upgrade of mindset.
I am not just a believer. I am not just holy. I am the righteousness of God in Christ Jesus. So, ukiangalia sehemu nyingi, nisikilize, sehemu nyingi kwenye makusanyiko ya watu tunaomwamini Yesu Kristo, the food that we are being given, it is not a food to feed and to create a righteous being. It is the food to sustain a believer. Ni chakula ambacho kinamsustain believer kwenye day to day walk na Kristo. Sio chakula ambacho kinamtengeneza muamini na mtakatifu kuwa mwenye haki. Na shetani anajua hii ni prophecy inatoka kwenye kinywa cha Yesu. Anasema mpinga Kristo na nabii wa uongo atakapokuja hatahangaika na makundi ya waamini, kwa sababu it is an easy like a tip of a finger to challenge a believer. It is very easy. Kuna sehemu tumeenda kuhubiri, akati watu wamtangaza sana Yesu, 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 akati washuka kwenye magari. Nishangaa hivi ni hapa hapa Tanzania walikuwepo pale kwa sababu wanataka muone Yesu anashuka kwenye gari. Serious issue. Kama ungekuwa umepokea Injili, nasemaga siku zote, kama ungeambia Yesu anatoka Kariakoo, okay, umekutana na mtu sasa hivi ukamhubiria, he's a believer and you are in a wrong foundation of teaching, but as long as you have preached Christ, akampokea Yesu, manake wewe ndio ambaye utaweza kumuongoza mjue Yesu ambaye unampokea. Kwa kama Yesu wako sio sahihi, manake muamini aliyempokea Yesu atampokea Yesu ambaye sio sahihi. Ndio maana Mungu lazima atengeneze watakatifu wa kutosha, lazima atengeneze wenye haki wa kutosha, kwa sababu anajua huyu mtakatifu, ijapokuwa neno linakuwa halijaumbika ndani yake kuzaa vitu ambavyo ni divine, lakini mtakatifu anaweza akamwelekeza mtu kwenye njia ambayo ni divine. Mwenye haki neno limeumbika ndani yake na vitu vimeumbika ndani yake. Huyu hamuelekezi tu mtu kwenye njia ambayo ni yenye haki, huyu anazaa wengi kuwaleta kwenye haki. Because it is enough for a student to be equal to a teacher. Ni shida. That's why when you say we have to be serious with God, tunatakiwa kuwa serious na Mungu. Maanake tunasema come out from being a believer. Understand the principles of the doctrine of Christ. Elewa kanuni, kwa sababu unapoelewa kanuni katika kumjua sana mwana wa Mungu, hata ufikie kimo cha elimu ya Kristo. Maanake tunatengeneza muamini ambaye anajua kwamba anatakiwa kuzaliwa katika ulimwengu wa roho. Na unapokuwa umekomaa kwenye kimo cha elimu ya Kristo, Mungu anasema I am coming with the hard food, the solid food, chakula cha haki. Anapima akili yako katika kunyambua mema na mabaya. I am not to be sustained as a believer. I have to be born to be a righteous. So don't only teach me something that sustains me as a believer. Teach me something that gives me birth to righteousness. A believer, mwamini, hajui kanuni nyingi sana za kiroho. Kwa mara nyingi maisha yake yanabezi kwenye Mungu kujibu. Mtu wa haki, a righteous person, anatembea with the spiritual principles. So he knows why God has not answered. Okay, tarudia. Mwamini hajui kanuni za kiroho. Kwa kama anavumilia, atavumilia kwa sababu Mungu anajibu kimaombi. Lakini mwenye haki, a righteous person, anajua kwa nini Mungu hajajibu na hakimsumbui, kwa sababu Ni sehemu gani ataenda kuminya ili Mungu ajibu. Kwa hiyo kwake Mungu kujibu sio kwa sababu Mungu anajibu. Kwake Mungu kujibu ni utukufu na the unleashing of the kingdom. Because at every point he prays, he is taken out from himself. He does not have an agenda of his own. His eyes are looking at the kingdom. So when God is answering, it is not for him. It is for the unleashing of the kingdom of God. It is difficult unapoambia watu kwamba ni siku za mwisho na Yesu atengenezi tu waamini kwenye siku za mwisho. Yesu anatengeneza righteous people. Yesu anasema, je, nitakaporudi, mwana wa Mungu atakapokuja, je, ataikuta imani duniani? At this point, waamini wanaweza wakaweva kwenye imani wanaoiamini. Kwa Yesu anaposema, je, nitakuta imani duniani? Maanake kuna watu ambao wanaamini na wajiangalie, je, Yesu atakuta imani duniani? Lakini kuna watu ambao wao ndio hicho kitu watu wanachokiamini. Hawa watu, you cannot take away faith from them. Huwezi ukatoa imani kwao. Their minds are filled with an experience. They know who they are. Wanajua wao ni wakina nani. Come with any kind of confusion, they will answer you according to your language, not to their language. Njoo na kila aina ya confusion, hawatakujibu kutokana na lugha yao, watakujibu kutokana na lugha yao, lugha yako, kwa sababu spiritually wamepewa territories ambazo zina unleash language duniani. Kwa hiyo wamekaa kwenye points ambazo kila maarifa anayoingia they know it, wanajua haya mambo ni centralized. Come with any language that you have. Mimi ndo maana napigana vita ya maarifa. I'm not fighting vita ya maarifa with my language. Come with your philosophy. I'm looking at your philosophy. Aha, naenda kuomba sasa. Aha, kwa hiyo ni mwenye haki. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongelea kwamba I know the secret of knowledge. To a point, when you come with knowledge, I don't beat you with knowledge with my knowledge. I will beat you with yours. Na kutandika na ya kwako. Come with science, I'll answer you with science. Come with philosophy, I'll answer you with philosophy. Why? Because what we read on this earth is just an image in the spirit. If you tune into the image in the spirit, every knowledge is a tool. Kila maarifa is just a game. It's just a game. Wangapi mnanielewa? Listen to me. When you're going to preach, understand who you're preaching to, who you are making. I was speaking to one of my friend and he said, rafiki yangu, naona kama unatumia lugha ngumu sana kuhubiri. Nikasema situmii lugha ngumu kuhubiri. Ninaongea lugha ambayo kuna watu wanaielewa. Because I'm not looking for everybody. I'm looking for some people because that is an assignment that God has given me. Create me a divine race. Create me a transfigured race. Create me a righteous race. Hivi vitu vitatu. So every time I am preaching, ninachokitafuta sitafuti tu muamini Yesu because I know that is not a problem. I am looking for the deepness of your faith. And the deepness of your faith is you in Christ. I'm looking for that part where you are not believing and declaring that you're light. But you know even the level of light that you have. Kuna vita zingine za kiroho hupigani. Hivi unajua kwa nini kwa Wakristo wengi hakuna order na heshima kutokana na utumishi? Kwa sababu wengi sana hatujui vitu vilivyokaa katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukamjibu kila mtu, unaweza ukambishia kila mtu, unaweza ukamsema kila mtu. Kuna wanadamu hapo hapa duniani ni watumishi wa Mungu. You don't raise your tongue To speak about them because of the territory they own in the spirit. Kwa sababu ya territory walionayo kwenye ulimwengu wa roho. It is not your level of light. So now I'm not speaking about the ukubwa wa huduma because one of the things that proves that you're matured is when you can discern the light of God without impact. Kitu kimojawapo ambacho kitakufanya na kitatufanya tujue kwamba umekuwa ni uwezo wako wa kutambua nuru ya Mungu bila matokeo. So I can meet a child and understand this one is ordained, not because he has done anything, but because I measure the light. Sifikiri watu Yesu amezaliwa, watu wanaenda kuinama chini, wanaleta madhabahu kwa sababu tu waliona nyota. No, no, no. They measured, walipima intensity ya nuru ambayo mtoto alikuwa amekuja nayo. Kuna watu nakutana nao kwenye maisha yako, don't speak, bow down. Let their hands bless you, because spiritually they can be unknown. Wanaweza kawa hawajulikani, wanaweza kawa not famous at all, but they carry the light of God. Wangapi wanamfahamu Prophet Kobas? Wangapi wanamfahamu Kobas? You know, mmoja. Wangapi wanafahamu Kobas? Hebu nyosha ambaye anamfahamu Kobas, nyosha mkono juu. Watu watatu. Amekufa by the way. But he is one. Okay, kuna video moja za hivi ndio imetolewa. TB Joshua alikuwa anafundisha watu kunena kwa lugha, lakini alikuwa anaandika lugha ya kunena. Bwana asifiwe. Yaani rapa kama saa anaiandika ubaoni. And one of the guy touched the language. Katafuta hiyo video wakati Joshua anafundisha watu anaiandika kunena kwa lugha ubaoni. One of the guys was Kobas. He is a person ambaye he was teaching the gospel of Jesus Christ. He is not even famous. Kwa wale ambao tumeangalia TV zilikuwa wakati zimeingia zile nyungo kubwa kubwa zile. Zile nyeupe na za nyavu, hao hatujatumia. Kuna TV moja ilikuwa na tuvisu tuwili. Spirit Word Ministry, go and search. He was the guy who was teaching. He's not so, he was famous by the way, lakini not famous as we term famous today. Kuna watu ni famous and everybody is listening to that guy. But that guy, he was not like that. Alikuwa hana mbwembwe nyingi. Kwa anakaa, anaandika pale, anafundisha. But when you listen and you measure up the level of light, you say, no, this is not just a big ministry. This is not just a growing up ministry. This is a level of light that I have to bow down and have to be blessed. Bwana asifiwe. You want to be mentored spiritually by men of God that are known and unknown. Don't compromise the light of God with how big they are. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu tulikuwa tunamwongelea mtumishi fulani. Tukaongelea watumishi wengi sana. Nikamwambia, bro, I respect all these men. But you know this one? He might not be so perfect as we see he's perfect. Perfection kwenye macho yetu. Anaweza kawa na discipline kama ambavyo tunajua discipline. Trust me bro. This one has gone so far spiritually. The problem is we don't know how to support that has gone ahead of us, because we are measuring impact, not light. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I have one mission, nitakuja kuambia. But one of the mission that is important in the kingdom of God is recognizing lights that are chosen for us. Ni kutafuta nuru ambazo zipo katikati ya vijana, zipo katikati ya mataifa. Unapozipata hizo nuru ambazo zipo ordained kwa ajili ya taifa na mataifa, fanya kila uwezalo ziinue hizo nuru, kwa sababu hizo nuru zisipovuka wewe uvuki, japokuwa hujui kwamba hutavuka.
You will not know that you will not cross there, but you will never cross there because they've never crossed there. Why? They are ordained. They have gone to a certain level of light. To come, Pastor Chris, pray for him. Why? He has gone to a certain level of light. And when this is lost and we have not protected it, we have lost something big. Kwenye ulimwengu, now I'm talking to the people that are matured. It's not about names of ministry. It's not about my pastor. It's not about my prophet. No, it's about the lights of God. Ni kwa habari ya nuru za Mungu ambazo zimeachiwa. Kama Mungu akikupa neema ya kuona nuru ya Mungu ile pale, ifuate. Mungu akikupa neema ya kuona hii hapa ni nuru ya Mungu, follow it. It's not about ministries. It's about the lights of God that are planted on earth. And they are not many. They are few. Because we can't learn from many. We can learn from few. But too bad, it's very hard to discern those few. Because we measure up impact and not light. So, unakuta maisha yako ya kiroho, mnisamehe, nimechemka ndani, najua muda wangu umeisha. Kuta maisha yako ya kiroho hayana direction kwenye ukuaji wa kimaarifa. Listen to me. There is a light God has released. Follow that light. Listen to me. It's not about churches. Kila mtu anayekuja hapa, it's not about this ministry. Nasemaga hivi mara nyingi na au uongo. Nasema I can die. This ministry can die. But the light that God has placed in this ministry will never die. Because the light is not a name. The name came because of me grabbing the light. So when you come here, you have to grab the light that is the ministry. Grab that light. Hold that light. Hold that light. Walk with that light. It is planted for this time. One of the things ambayo nataka uwe nayo ni kugundua nuru ambazo zimepandwa kwenye kizazi chako. You know the lights. Utasikiza sauti nyingi, lakini kuna sauti lazima uisikilize. Not because this person is a servant of God. Kwa sababu huyu mtu, it is a light that is planted in our time and in our generation. Why? We are not here to just only have faith. We are here to be who we are. Because we are not from this world. And for us to be who we are, it's not about what I believe. It's about the truth laid out in the spirit. And always the truth is built up in experience. So when you come with the word of God to me, I will see if that is the word of God in the spirit. I will measure it up. Nitalipima hilo neno. Nitaliangalia hilo neno. Not because of what I know, but because of the unction of the spirit coming out from me. I don't recognize bad people because of the bad they do to me. I don't recognize you because of your actions and reactions. I measure up the energy that is coming from you. Why? Because I am pursuing something bigger. I have to become what people believe. They believe in God. God has blessed a God walking on earth. Tunachukua utukufu. You cannot be a righteous person. Huwezi ukawa Mungu katika Yesu Kristo na ukachukua utukufu wa Mungu. Ni wale ambao wanakuwa Mungu katika Lucifer ndio anachukua utukufu wa Mungu. Kwa sababu alisema nitapanda juu sana mpaka kwenye kiti chake cha enzi, and I shall make myself become like him. But in Christ it is not me anymore. It is Christ living in me. I am God walking on earth, yet I'm not taking any of the glory because I know the hierarchy. I know the order. I know how things works. When you believe about the light, I am the light. When you believe about the spirituality, I am that atmosphere working. I am pursuing. I am pursuing this one. So don't just teach me something that will sustain my daily walk with Christ. It's not about sustaining it, it's about being it.
Sio kwa habari ya kusustain mtembeo wako na Yesu. Utatembeaje na Yesu siku hadi siku? It's not about kutembea na Yesu siku hadi siku. Ni kutembea kama Yesu siku hadi siku. It is being Christ. Don't give me hope when I know I need truth. Hit me with the truth. Hit me with the reality. Because I am pursuing the light. Take out the darkness from me. Don't feed my ignorance. Don't feed my desires. Don't feed my emotions. Don't feed my visions. Don't feed my dreams. Feed me divinity. Feed me Christ. Feed me Christ. How do I know that I'm fed Christ? I know because my mind will seek to be, not to gain. I will seek to be, not to use. I will seek to be the word, not to use the word. I will seek to be the light, not to use the light. But every time when you're seeking to be the light, Satan forces your hand to use the light. Because he knows